Simba Sports Club alikuwa bingwa msimu wa 2021, Simba pia alikuwa bingwa msimu wa 2022, Yanga alikuwa bingwa msimu wa 2023, Yanga alikuwa bingwa. Kwa hapa tunaona Yanga ameanza kulitetea kombe kuanzia msimu wa 2022, ametetea msimu wa 2023 kwa maana ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Msimu huu itakuwaje? Lakini katika trendi hii tumeiona Yanga ikilitetea kombe la ligi kuu kuanzia msimu huu wa 2022, amekuja amechukua 2023 na mwaka huu 2024 amechukua kwa upande wa ligi kuu. Huku CRDB Bank Federation Cup asilimia kubwa wanampatia Yanga kuchukua kombe, lakini unavyompa asilimia kubwa Yanga kuchukua kombe huwezi ukaubeza ubora na uimara alionao Azam FC. Ni timu ambayo ni tishio sana, hamna timu ambayo inaenda kucheza nayo ikiwa ina amani, kwa maana ukawa unacheza mpira unasema kwamba anakwenda kucheza na timu ya kawaida. Azam FC imekamilika kila idara. Ukiangalia kuanzia nambari 1 pale mlinda mlango ni sehemu ambayo wamekamilika. Ukija kwa backline zao wamekamilika, ukija kwa viungo wamekamilika, ukija huku safu ya ushambuliaji wamekamilika 100%. Ndio maana kuta wachezaji wao wanaonekana kwenye matukio maalum ama matukio muhimu. Faisal Salum anamaliza ligi akiwa top scorer namba 2 kwa maana amefunga takriban mabao 19, lakini anaongozwa na Aziz Ki ambaye yeye anakipiga katika kikosi cha Yanga akiwa huyu ndiye amefunga mabao takriban 21. Sasa utakuwa ni mchezo wa aina gani? Utakuwa ni mchezo wa ushindani. Azam FC ameibuka na ushindi wa mechi moja, lakini pia Yanga ameweza kuibuka na ushindi wa mechi moja. Mechi zote alizokutana timu hizi zilikuwa ni mechi zenye ushindani, ukianzia mechi ya mzunguko wa kwanza ukaja mechi za mzunguko wa pili, ilikuwa ni mechi yenye ushindani ambapo aligawana pointi 3-3 kwa kila mzunguko, ambapo mzunguko wa kwanza Yanga aliibuka na kubeba pointi 3, mzunguko wa pili Azam FC alibeba pointi 3. Hali itakuwaje siku ya kesho ambapo ni lazima bingwa apatikane? Haijalishi tutafikia muda gani, fainali itapigwa mpaka muda gani, lakini lazima mmoja aweze kusalimu amri kwamba hapa namwachia mkubwa aweze kupita. Ni nani huyo? Ni Yanga atasalimu, ataliachia kombe ambalo ameanza kulichukua toka 2022, ama Azam FC ambaye yeye amechukua kombe hili katika kuanzia ule mwaka 2016, amechukua kombe hili msimu wa 2019, atakuja tena na kulichukua kombe? Walau yeye anataka msimu huu kuweza kumaliza walau na kombe, maana yake amekuwa na msimu bora, watu wanamzungumza hivyo. Azam FC amekuwa ni bora, amekuwa na kikosi chenye uimara, amekuwa na kikosi chenye ushindani licha ya kwamba alianza vibaya lakini amemaliza vizuri. Sasa hii ndio mechi ya kutamatisha msimu wa mashindano kwa sisi wa Tanzania, ama kwa mashindano hapa Tanzania. Itakuwaje? Tunasubiri kuweza kuona siku ya kesho matokeo yatakuwaje. Lakini yote kwa yote, tuandikie kwenye komenti yako hapa, unampatia nani uwezo wa kuweza kuibuka na matokeo katika mchezo huo. Langu jina ni David Edward na hii ni Mbayu TV, na kukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado hujatufuata pale Instagram, utufuate sisi kule, tunatumia jina la Mbayu TV, ambapo huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali. E bwana we, uwe na maandalizi mema unaposubiri mchezo huu mkubwa kabisa ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.